Stori kubwa leo kwenye michezo ni kuhusiana na ahadi ambayo ameitoa Rais Samia Suluhu Hassan kwa timu za Simba na Yanga endapo watashinda ama watapata ushindi katika michezo yao ya kombe la Klabu Bingwa Afrika na kombe la Shirikisho, ambapo Klabu Bingwa Afrika anashiriki Simba na kombe la Shirikisho akiwemo Yanga. Jumamosi hii Simba atashuka dimbani kumenyana na Raja Casablanca, wakati Yanga wao watavaana na TP Mazembe siku ya Jumapili. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza kununua kwa shilingi milioni 5 kila bao litakalofungwa na Simba ama Yanga katika michezo yao ya kimataifa ya mwisho wa wiki hii. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema hayo leo, huku timu hizo zikiwa na kibarua kwa mechi ya pili ya hatua ya makundi baada ya kwanza kufungwa ugenini. Simba itacheza na Raja Casablanca kama nilivyokuambia kutoka nchini Morocco majira ya saa 1 usiku siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati Yanga wao wataikaribisha TP Mazembe siku ya Jumapili saa 1 usiku katika mechi ya kombe la shirikisho hapo hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa swali kwako, baada ya ahadi hii ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kununua kila bao milioni 5 litakalofungwa, wewe kwa upande wako unaona ni timu gani itaondoka na mkwanja mrefu? Andika komenti yako hapo chini alafu tuweze kwenda sawa, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel ya TBC Online kwa update mbalimbali.